Ni Mlawi, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka naye sehemu moja, kwa sababu ni mtu ambaye amesoma naye, kwa sababu ni mtu ambaye anakaa naye eneo moja, sababu ni mtu ambaye yuko naye, lakini hakumsaidia. Mara nyingi watu ambao tunatoka nao sehemu moja huwaga automatically hawapendi tufanikiwe. Yaani automatically watu ambao umesoma nao, watu ambao umekaa nao, watu ambao uko nao mtaa mmoja, watu ambao uko nao sehemu moja, mara nyingi huwa wanainuka watakapoona Mungu anataka kukuinua. Lakini mwaka huu tutaomba ya kwamba Mungu akuinue wewe kwa nia tofauti kwa jina la Yesu. Hata mtu yeyote atakayesimama kukuzuia asiweze katika jina la Yesu. Alipoweza, alipokuwa amekaa, alipokuwa amepigwa, alipokuwa amejeruhiwa, akamwona Mlawi akamwacha, akamwona kuhani akamwacha, akakata tamaa akiwa kwenye sehemu ambayo anaona sasa huku ndo kufa kwangu. Akawa kwenye sehemu ambayo kweli ilikuwa ile karibia kufa, maana alipigwa akakaribia kufa, alafu akaendelea kuwepo, alafu akaona mtu mwingine anakuja akamwacha, alafu akamwona mtu wa pili anakuja akamwacha, lakini huyu mtu aliendelea kuamini. Unajua, utakapokata tamaa ndio mwanzo wa kifo chako. Utakapokata tamaa kuhusu kitu ambacho kinakupeleka kwenye safari yako, ndiyo siku utakayokufa, siku ambayo utaondoa imani, kwa sababu ukikata tamaa, kitu kitakapokuja, mtu atakapokuja kama wa msaada kwako hautomuona. Utakapokata tamaa, utaanza kuelezea, utawavisha ubaya watu wote. Sio kila mtu anayekuja kwenye njia yako kwa nia ya kusaidia na kusaidia ana nia ile ile. Kuna huyo ameanguka kwenye njia ile na amepita mtu ambaye ni Mlawi kwenye njia ile na amemwacha. Amepita mtu ambaye ni kuhani kwenye njia ile ile amemwacha. Lakini haijambatiza huyu ubaya kuhusu watu wanaotokea huku. Lakini mara nyingi watu wengi sana wameweka hivyo. Labda hata watu kwenye mahusiano, labda mtu ameachwa na mtu wa kwanza. Kwa hiyo ameamini ya kwamba kila mwanaume, ndio ile wanaume wote ni mbwa, au wanaume wote ni waovyo. Lakini sio wote. Kuna mtu mwingine, kuna mtu mmoja atakuja kama Msamaria kwenye maisha yako. Kuna mtu anasema kila anayekuja kunisaidia kwa njia hii huwaga ana nia mbaya. Hapana, kuna mtu mmoja atatumwa na Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu atakuja, hata kama wanaokuja wamekudisappoint mara ngapi, hata kama kila anayekuja amekukosea mara ngapi, yupo mmoja Mungu atamtuma kwa njia ile ile. Utakapomuona lazima uwe na hiyo imani ya kwamba mimi lazima nataka kuinuka, mimi lazima nataka kwenda. Ikifa hiyo hali hautampokea. Kuna watu wengi sana ambao sasa mimi sasa hivi bwana, nilishaachaga mambo ya mahusiano, nilishaachaga mambo ya marafiki bwana.